Hela nikiwahi asubuhi nifanye biashara, kuna watu wanasubiri kuweka kodi hapa. Kwa mwisho wa siku watu wanavunjika moyo, watu wanavunjika moyo. Wamefika mara kusema na mimi nitakuwa na kaba hawa hawa wanaopita na magari, nikimfumania na mimi nita. Kwa hiyo ni mambo ya mapambano. Usione watu wamekaa, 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 wamezubaa, wamejaribu kufanya mambo mengi, wanavunjwa moyo, wanavunjwa moyo na mikodi kodi, mitozo tozo ya watu ambao wewe hufanyi kazi. Mimi anaongea haya, mnielewe haya. Mimi anaongea, mnielewe haya, mnielewe, mnielewe. Mnielewe tu, anielewe mtu yoyote. Sisi tumetekwa, Afrika tumetekwa, Tanzania tumetekwa. Hatuwezi kuumishwa na makaratasi haya wanatuambia fedha. Haya ziwepo sasa, ziwepo nchi za wenzetu hizi fedha. Hizi fedha wana print mingi tu, wanakuwa na printer wao wenyewe na kuipa power ya kubadilisha badilisha. Inafika mara wanamgawia kila wanayetaka. Wewe hata kama ufanye kazi lakini hela za kula mwezi mzima zipo. Hata kama unalala tu, wako watu wanalala, wako mabinti yangu Australia huko wamekaa. Wanalala tu ndani, mwisho wa mwezi 600,000 ndani ya wiki mbili, 600,000 shilingi hizi hapa. Dola 200, 300. Hizi hapa. Kulaga wanaiprint wenyewe, wanaipa power yenyewe hiyo mihela. Sio sisi tuliotekwa tunaambiwa mpaka karatasi waiwekee kitu fulani wao wenyewe ndio inanunua. Kama hatujatekwa, kwa nini na sisi tusichukue printer yetu? Au ikiwezekana kila mmoja anakuwa na printer yake. Nguvu zako. Chochote unacho print na wewe ni hela, unaenda unakabidhi. Nipe maandazi. Hawa wanatuchezea, wao wana print hela za kutosha kwa kumkadiria kila raia akikwama kabisa awe na kiasi gani. Hapo asifanye kazi yoyote, awe na kiasi gani. Sisi wametuletea fedha huku za kumenyana, za kuumizana. Ili watuprintie tuwape madini yetu. Wenyewe wanatupa makaratasi. Mwambie hapo hapo, kwa sababu tumetekwa. Na sisi tuko na makaratasi, tuko na makaratasi, na mwisho wa siku lima vya kulima, fuga vya kufuga, fanya biashara. Hawa hapa TRA, nunua mashine kwetu. Nunua mashine. Hiyo mashine ningenunua chini 30,000, kwetu 600,000. Na lazima ununue kwetu. Ukinunua kwetu makaratasi utanunua kwetu.
Ikiharibika.
Makaratasi tuna ikiharibika tunatengeneza sisi.
Kwa hela tu.
Na bei tunakupangia sisi. Utafute fundi wako unayejua wewe. Kwa sababu tumetekwa.
Kwa kweli.
Ikiharibika funga biashara, funga. Yaani wewe swala la kula kwako utajua uliyetekwa utawezaje kukula kwa halali yako? Utakula mpaka wao kwambie kula. Ikiharibika funga biashara. Andika barua. Na barua yenyewe unakuta kadogo kamekaa. Hakafanyi kazi yoyote, kanaichukua kanavyotaka, kataisoma kanavyotaka na katakurudishia jibu kanavyotaka. Kinakwambia nimepewa nguvu na wenye dunia walioiteka dunia, sisi ndio wasimamizi. Sisi ndio manyapara. Na nikwambie huku mbele tunako alimada hatutapiga kelele. Hatutaomba rehema kwa Mungu na kutafuta kila namna tujitoe. Mwanangu, mimi ni mchungaji, mimi ni mhubiri, na kuona mbele kule naona giza nene, naona giza nene mbele. Alimadamu hatutapiga kelele, naona giza nene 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 nene.
Si mnauza nini? Naona mbele kule mnakufa kihoro, mbele kule, mbele kule mnakufa msongo wa mawazo, karibu kila kitu sasa unatakiwa ununue na cha kununulia huna. Hela wanazo watatu, wanne, watano tu kule juu, wanasema tunaupiga mwingi. Wanasema wanakuambia hali sasa hivi imetulia. Yaani sasa hivi tunapumua. Unajaribu kuuliza wanaopumua wako nchi gani? Wangapi? Basi ni watatu, wanne, watano, nane kule. Wako tu watu fulani, wako watu fulani ambao mafuta yakipanda yeye anaingiza tu gari sheli, jaza furu tenki. Hao ndo wanasema wanaupiga mwingi. Wanaupiga mwingi. Walioitwa wapinzani sema sasa hivi tunapumua. Mimi nimehoji nikasema, nyinyi jamaa, nisikia kwamba mkipewa mnachokitaka hamnaga neno. Niki nini hicho mlishapewa? Ni kama kweli hamna neno. Kwa sababu kama mna wanachama na wanachama wananunua lita moja ya mafuta kwa shilingi 9,000, 10,000, mungetoka kwa nguvu zenu zote kwamba hapana, huku tunakokwenda sio kwenyewe. Msingeunga mkono na kusema tunapiga mwingi na tunapumua. Watu wanakufa vihoro sasa. Wanasema bidhaa zipo madukani, afadhali hazijapungua, na lazima ziwepo kwa sababu wanaokula ni wachache. Katoni ya sabuni 74,000. Mafuta yaliyokuwa 28,000, 60,000 na ngapi? 66, lita 10. Lita moja ili auze muuzaji, auze apate faida, lita moja auze 900, 9,500 au 9,000 au 10,000. Lita moja. Wanaupiga mwingi. Wanaupiga mwingi. Mishahara ya walimu iko pale pale. Mishahara ya maskari iko pale pale. Mimi nasema hata waongeze, na ninawasi tarehe 1 kesho kutwa. Tarehe 1 sijajua wanatamka nini kwa wafanyakazi. Sijajua wanatamka nini kwa wafanyakazi. Alafu budget hii inshallah wanatamka nini? Yaani kama mambo yako hivi hivi hayataongezeka yakiwa hivi, mishahara, nasema kama mtu wa Mungu, mishahara ya wafanyakazi wote ipande 100%. Kwa sababu vitu vyote asilimia kubwa vimepanda 100%. Vimepanda asilimia, vitu vyote vimepanda asilimia ngapi? 100.